Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimejaribu kupitapita kwenye mitandao bwana, kufukuzia hii issue ya Harmonize pamoja na Kajala kwa sababu jana nilikuwa naangalia angalia kwenye comments za watu wana Together.
Mm. Okay. Okay. Yep.
Wanasema bwana Together mko wapi? Kimeumana huko. Nikasema okay, hawa watu kumbe wanahitaji kujua hii story kwa ujumla.
Okay.
Sasa nimejaribu kupitapita kwenye akaunti ya Kajala baada ya kusemekana kwamba Kajala pamoja na Harmonize wameachana na waliachana yani penzi lao liliingia mgogoro kama siku 6 zilizopita.
Mm. Yep. Mm. Zilizopita. Yep.
Kwa hiyo sasa sisi tunajaribu tu kuongelea ongelea japokuwa watu wameshasikia story na nini, lakini sisi tunajaribu tu kugusia vile vitu ambavyo kidogo vimejificha.
Wameshasikia ni sure. Mm.
Nimejaribu kupita kwa Kajala nikagundua kwamba bado ameuma msimamo wake wa kumunfollow Harmonize bwana.
Okay. Harmonize ya, alifanya hivyo kwa sababu nahisi ni kimbilio la kwamba mimi namchukia mtu na sitaki nione hata posti zake tena. Anaamua kumunfollow kabisa, lakini sasa
Na siku tano zilizopita nimeona watu bwana wametunza kumbukumbu. Kajala aliweza kuandika kwenye Insta story yake kwamba never hurt someone for your, kwamba for your, kwamba kwa nini anasema wacha hapa tuwasomee kabisa kitu ambacho alikiandika kwamba never hurt someone for your own self reason, akiwa na maana ya kwamba usimuumize mtu kwa sababu zako binafsi.
Selfishness. Usimuumize mtu. Okay. Sababu zako binafsi. Mm.
Kwa hiyo hapa alikuwa na maana gani bwana?
Sijua za sababu zake binafsi ni Harmonize alikuwa na sababu zake binafsi, anaamua kumuumiza mtoto wa watu, mtoto wa Masanja.
Ndio.
Ni hatari sana kama unamjua, na nyimbo zikatungwa, mwisho wa siku mapenzi.
Lakini huwezi ukajua labda ni kiki ndugu yangu.
Sometimes unajua siku hizi bongo mambo hayaendi bila kike, sababu nimeona Harmonize alipost kwamba anafurahia nini albamu yake inavyokuja, anavyoandaa kuja kutoa albamu yake. Kwa maana yake nikaanza kusema au ni albamu kiki albamu, inabidi asivyo afanye kiki ya kwamba ameachana na Kajala ili watu waanze wawe busy na yani waanze concentrate na Harmonize, mwisho wa siku anaacha.
Ah, huenda kweli eh?
Unajua siku hizi muziki wa watu mpaka wanakufa. Mtu anaamua acha nijiue afu nitoe ngoma kesho kutwa. Unaona, kwa Harmonize huenda kweli anaweza kawa ni target ya kutoa albamu yake kwa sababu ile Central New School sijui nini high school.
Nani kwamba high school ya.
High school album yake. Sasa anaweza kawa anasema naitoaje, niingiaje mjini kutoa albamu yangu. Kwa hiyo inabidi nifanye 1 2 3. Ndio maana anaanza kutokea kwanza wiki moja kabla naachana na Kajala, alafu baadaye naachia albamu yangu. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutoa albamu pale kwenye ile launching ya albamu namuona na Kajala yupo.
Eti wiki moja kabla naachana na Kajala.
Umeona?
Alafu anaelezea sababu.
Alafu anaelezea sababu ni nini, tumeombana msamaha, albamu inaingia mjini. Kwa hiyo ndio hivyo watu siku hizi wanaishi kwa akili sana, wana target masoko, wanafanya yani tufanye nini iweze kufika mbali zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala jamani, mbona amefuta picha zote sasa kwenye peji ya za Harmonize kwenye peji yake? Kwa kweli ajayo huenda akafurahisha zaidi. We support breakup.
Tunapenda watu kuachana sana.
Sasa kwamba mapenzi yako na wenyewe. Juma Lokole alisema ukweli anatumika. Juma kazi, kwamba Juma kazi ipo. Apocha kiki, kwamba apocha kiki zina wenyewe bwana. Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole bwana alisemaga kwamba Kajala anatumika. So tunakumbukaga hata kipindi kile nani anatunga, ilikuwa wimbo gani, Ushamba eh?
Anatumika tu. Yeah.
Kwamba kuposti kulike picha za Kajala sijui nini nini.
Nani ya Juma nani? Yeah.
Watu wakasema Kajala nini? Juma Lokole akasema Kajala jiondoe kwenye hii kitu.
Jiondoe hapo. Huyo anakutumia.
Hii kitu ni hatari, hii kitu inakutumia.
Okay. Kwa kuwa makini sana.
Kwa sababu maana yake Juma Lokole ameibuka mshindi.
Anasema, Juma Lokole ameshajizolea max zake hapo tayari. Kwamba yule alikuwepo tu anatumika, mwisho wa siku akishamaliza mambo yake anapita kushoto. Kwa ndio hivyo bana, ndio maisha ya mastaa, changamoto sana.
Ila mapenzi ya kibongo bwana hayana msimamo.
Shida.
Unajua mimi kwa jinsi ambavyo watu walikuja kwa kasi, sikutarajia kama wataachana mapema hivi. Japokuwa nilianza kuamini maneno ya watu kwamba wataachana sijui nini, na nikaona kweli maneno ya kibongo bwana, si unajuaga.
Ulikuwa unaona mbali.
Tena si unajuaga tena maneno ya kibongo, watu wakisema sana wataachana tena, unaweza ikaja kuachana, lakini sikuamini kwamba wataachana sasa hivi.
Unajua siku tunasema kwamba hivi kuna watu mtu anaongea afu kitu kinakuwa. Mtu kwa sababu ukiangalia hii simu alisema mtafika hata mwezi wa ngapi, na kweli hakufika huyo miezi aliyotaja. Huyu hapa ni wakati mtaachana tu, mtafanyeje, mtadumu, na kweli watu wameachana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, hata mwezi haujaisha wameachana. Hehe, nilijua tu. Sasa ile zile tattoo itakuwaje?
Ile K na H. Yule mwingine ataandika ni Konde Gang, yule mwingine atajua anaandikaje, labda hata Hamisa rafiki yangu. Zile tattoo ametoa, tumechora na tattoo, mapenzi yamekuja kasi yani, unajua kama moto wa mabua yani unawaka afu mwisho wa siku unawahi kuzima. Mkuja kasi sana, umelipuka mno.
Huyu hapa anasema kwamba hapo utasikia Harmonize nilimnunulia jiko la gesi, na akitaka tuachane kwa amani basi nataka jiko langu.
Nani tena?
Manake sana mjulizia Sara. Eti Sara Sara anasema Harmonize nimpa gari yangu. Nataka tuachane kwa amani,
arudishe vitu vyangu.
Huyu hapa anasema kwamba nilijua tu ana muda basi. Basi kwamba huyu Makonda anajua. Jana kaanza kwamba tuhamishe mawazo yetu jamani kwenye hili sakata la hawa watu, naona kimisha umana huko. Lakini tuwape muda.
Wa nani wakina Harmonize?
Harmonize na Kajala.
Acha tuone kwa sababu tusiongee mpaka tukamaliza maneno. Kumbe watu wenyewe si wa kuachana leo, si wa kuachana kesho, bado wapo sana.
Bado wapo sana.
Unajua sometimes kiki tu hapa tunafanyaje mke wangu, mpenzi wangu tufike mjini. Kwa sababu kwa jinsi vitu ambavyo alikuwa anavifanya Harmonize, alafu unajua shangeti sababu ya kuachana naye ni hizo chats za amekamata chats yupo anamtaka mtoto wake. Of course kama kweli mwamba akafanya hivyo, ilikuwa ni changamoto. Lakini mimi naamini Jembe hajafanya hivyo. Itakuwa na promotion ya muziki wao. Acha tuone. Kwa sababu
Lakini unajua kama hata kama ni kiki. Kuna kiki zingine mwanangu zinaenda.
Kwa sio. Zinachafua hata image.
Zinachafua image ya wazazi bwana.
Kwa sababu kwa mfano kama ni hivyo, yani kwamba si mimi sababu ni
Bwana, wamekaa kabisa mezani bwana tufanye hivi. Huenda
inawezekana, lakini hapa siku hizi Watanzania hawana dogo. Masuala ya kujiua mtu anafanya nini, tufanye kiki fulani hivi au nikufukuze kabisa, nitoe na vitu nje mabegi afu mwisho wa siku hiyo kiki.
Hiyo fresh, ila kusema kwamba labda jamaa anataka mama na mtoto.
Hapo unaonekana vibaya yani kwa sababu
Hiyo inawezekana ikawa ni ukweli.
Mpaka washauri sijui za kina washauri wake je wanamwambiaje au wale au wenyewe waga ni wadogo kwa sababu yeye ndo msanii mkubwa. Manager wale nitakuwa mwambia sasa, kijana mbona unavuka mipaka? Unafanya nini tena hiki ndugu yangu?
Hamna, kuna vitu hivyo tunasema ni private.
Vitu binafsi.
Hivyo ni vitu binafsi hivyo.
Sawa sawa, watu wanakula burudani. Ila Jembe Harmonize bana ise kama umefanya hivyo umezingua.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane na baadaye ndipo Mola akijalia. Hello.